Na mwanadamu.
Pamoja na hili, katika masuala sasa ya teknolojia, tumeshuhudia, Eric, aina mpya ya mashambulizi ambayo yanafanyika kupitia mitandao inayowaweka wanafunzi katika hatari kwa namna moja ama nyingine. Je, tunaweza kuweka na hii nayo kama aina nyingine ya kuhofia usalama hasa wa masuala ya elimu kupitia teknolojia? Naam, Eric, bado hatuipati.
Unanipata sasa?
Naam, karibu endelee.
Asante. Teknolojia imekuwa ni kigezo kikubwa sana katika jamii ya leo, na jamii ambayo tuko katika wakati huu imepiga hatua kubwa sana katika kuhusisha teknolojia na mambo yanayoegemea teknolojia kuhusiana na mambo mengi ambayo yanafanyika. Kwa hivyo unapata wakati hivi visa kwa mfano vya utovu wa usalama katika shule vinapopangwa, mara nyingi imedhihirishwa kwamba teknolojia imetumika. Kama nilivyosema, siku ambazo zimepita tatu nne au kwenda wiki moja ambayo imepita, huku Kenya tumekuwa na hizo changamoto za shule ambazo zimeweza kufungwa kutokana na hatari ya uteketezaji wa shule, na wale wanaohusika na uchunguzi wameweza kubainisha kwamba baadhi ya mipango ambayo ilikuwa inafanywa kuhusiana na hivi visa vya kuteketeza hizi shule vilikuwa vinafanywa kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hivyo inaonyesha kwamba teknolojia huenda ikatumika kwa njia nzuri au inaenda kutumika kwa njia mbaya, na iwapo teknolojia itawezeshwa mara nyingi basi pia inaweza kuegemea kuhakikisha kwamba baadhi ya hivi visa, kwa mfano, iwapo teknolojia itatumika kwa njia mbaya, basi pia teknolojia inaweza kuegemezwa na kuhakikisha kwamba kuna ile kitu kwa kimombo tunaita monitoring ya yale ambayo yanaendelea katika hizi nyanja za kiteknolojia na kuhakikisha kwamba kuna njia mahususi ambazo zinawekwa kuhakikisha hivi visa vinapunguzwa.
Na katika hilo.